Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kufika hapa Dodoma. Timu kama timu iko vizuri, tumekuja na group kubwa ambalo lina wachezaji wote ambao wako tayari kucheza huu mchezo. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu kuona wale wachezaji watakaotuwakilisha siku ya kesho, na leo tutapata sesheni ya mwisho kuelekea mchezo huo, na pia nipende kualika mashabiki wanaopenda mpira mzuri wanaopatikana hapa waweze kutokea katika siku ya kesho, kwani tunawaamini Dodoma wanacheza mpira mzuri na sisi pia tunacheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa nzuri pia. Tumekuwa na kipindi ambacho sio kipindi ambacho kila mwana Azam FC ni alikitegemea ama nini anakipenda kuwepo. Tumetoka katika mashindano ya CAF tukiwa tuna performance nzuri kwa upande wetu na tukaanza hizi mechi za away ambazo mechi ya Pamba na Prison hazikuwa mechi nzuri kwetu katika viwanja vya away, tunalikiri hilo. Tumeweza kudondosha points ambazo tulizokuwa tunazihitaji, lakini tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani pia ambao tukiwepo tunakopo comfortable zaidi kutembeza mpira, lakini tumeweza kupata ushindi wa goli moja katika mashindano ya CRDB. Kwa hiyo katika ushindi wa goli moja tuliopata, sidhani kama mimi kama mchezaji sidhani kama ni ushindi mdogo, kwani ni mashindano ambayo ya kusonga, yani kusonga mbele ama kubaki. Kwa hiyo nini unaweza kuona jinsi gani timu nyingi ambazo zinazoweza kucheza yapo mashindano waga mechi haziwi nyepesi, kwa maana timu zinaamini kwamba niende mbele ama niishie hapa, na sisi tumeweza kusonga mbele. Kwa hiyo kuanzia pale tunaweza kuonyesha mpira mzuri katika hizo raundi zijazo, lakini nipende kuzungumzia zaidi mchezo wa kesho, kwani ni mchezo ambao ni mgumu kwetu, tunaliamini hilo, kwa maana Dodoma wanapokuwepo hapa wanakuwepo na nguvu kubwa sana ambayo inawasukuma kupitia mashabiki wao wanapokuwepo nyumbani. Kwa hiyo tunategemea mchezo mgumu, lakini sisi kama Azam FC tutaweza kupambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kupata point tatu katika siku ya kesho.